Naitwa Aziza John Mkusa, nimetokea Iyunga, mtaa wa Rumbila. Kwa kweli inatuathiri pakubwa, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, tunategemea kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo usafiri ukiwa unasumbua na gharama za usafiri kama bajaji, sasa hivi tunaambiwa tumekuja kwa shilingi 1000, wanasema kurudi mpaka Iyunga ni shilingi 2000. Alafu kiangalia faida kwenye mtaji wetu una faida shilingi 2000, tutaishije? Kwa hiyo tunaomba mamlaka itusaidie kwa hili, tunapata shida kwa kweli.
Mimi naitwa Julius Samson Shonza. Kwa tatizo la usafiri bwana, imekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wananchi kama unavyoona wanavyopata shida namna hii kwa ajili ya mvutano kati ya wafanyabiashara na wamiliki na serikali tuseme. So inatakiwa yani hiyo action inatakiwa wachukue kwa haraka sana, kwa sababu angalia watu wanavyopata shida kutoka hapa sasa hizi mpaka mjini, unaambiwa nauli shilingi 2000. Hebu niambie mtu ametoka na hiyo budget 2000 kwa leo, ukiangalia kwa haraka haraka tayari ni hasara ambayo nani wateja wanaathirika yani. Kwa hiyo nafikiri serikali ichukue haraka nani maazimio ya haraka kati ya wafanyabiashara na serikali, wakae kwa pamoja, biashara ziendelee, watu waendelee kufanya shughuli zao.
Juma Mtenga. Tatizo kubwa sana leo inaonekana ni mgomo wa daladala. Toka saa 1:30 hapa tuko hapa. Unaona shida mgomo. Wanasema bei iongezeke, wengine wanasema bei ni kubwa. Umeona ndio shida hii.
Kwa jina naitwa Shakiri Gadi. Tumeamua kufanya hivi kutokana na nini? Mfumuko wa mafuta mjomba, wewe mwenyewe unaona yani jinsi ilivyo. Kwa hiyo serikali bado inatuumiza sisi. Tukisema tuchukue 700 bado nani LATRA wanatukamata, wanatuwekea faini.
Zao walizozipanga ni maumivu kwa wananchi, ndio maana zimekataliwa na wao ndio maana wamegoma. Na hata hivyo pia serikali imetoa tangazo kwa tarehe Jumatano, kwa maana tarehe 18 kutakuwa na kikao cha wadau kwa ajili ya hiyo. Hii inaenda kikao ili ipangwe nauli ambayo haitakuwa na maumivu kwa wananchi wala kwa wasafirishaji, balance. Kwa hizo walizozipanga wao kwa sasa zimekuwa ni mateso kwa wananchi wetu, ndio maana serikali imekataa.
Okay.
Kwa sasa hivi ngoja tunaenda kulisolve, naamini litaisha.
Haya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.